Nilishazungumza bungeni kwa muda mrefu kuhusu changamoto ya wananchi kununua pembejeo kwa gharama kubwa. Kwanza, pembejeo zetu za mazao zinanunuliwa kwa bei kubwa. Mfano, kama mlivyotolewa mbegu ya mahindi, mahindi kilo moja kama mlivyosema wenyewe, kilo moja ni kati ya shilingi 7,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo mfuko mmoja ni shilingi 18,000. Ina maana kwamba lakini kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa kwa shilingi 480, wakati mbegu inanunuliwa kwa shilingi 9,000. Haya mambo hayakubaliki. Lakini pia kuna swala la makato ya pamba. Ukifika kwenye kuuza pamba unakatwa shilingi 300 kwa ajili ya kununua mbegu, kwa ajili ya kununua pembejeo, kwa ajili ya kununua viuatilifu. Unakatwa shilingi 300. Ina maana leo hii ukiuziwa pamba kwa shilingi 1,600, maana yake ulipashwa kununua kuuza pamba yako kwa shilingi 1,900. Tayari umeshakatwa shilingi 300 kwa kilo moja. Sasa hayo ni makato makubwa sana. Tumewahoji bodi ya pamba, tumemhoji waziri wa kilimo, watupe sababu za wananchi kukatwa shilingi 300 kwa bei ya kilo moja ya pamba ni nini? Hakuna majibu yaliyopatikana. Lakini lingine, dawa zinaletwa, dawa zingine haziui kabisa wadudu, badala yake zinanenepesha wadudu, kama baadhi ya muuliza swali hapa alivyozungumza. Na mamlaka ya usimamizi wa viuatilifu ambao ni TPRI wamekuwa wakiripoti baadhi ya dawa feki ambazo zimekuwa zikiletwa hapa nchini na kuuzwa kwa wananchi. Dawa feki, dawa ambazo zingine zimeisha muda wa matumizi, zingine hata hazijapimwa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Wananchi hawa wakienda kupuliza kwenye pamba zao, wameingia gharama kubwa ya kununua dawa hizo, wamenunua kwa fedha nyingi, lakini haziwezi kuua wadudu husika, na matokeo yake wanakula hasara mara mbili. Shamba limeungua, shamba limeliwa na wadudu, na fedha umegharimika. Lakini lingine ni ucheleweshaji wa hizi pembejeo kuletwa kwa wananchi.
Wa kilimo alipokuwa kule Igunga alisema hivi, wananchi wa jimbo la Kisesa kama wanaungana na mbunge wao kuilalamikia serikali kuhusu kuletwa kwa viuatilifu ambavyo havifanyi kazi vizuri, ambavyo haviui wadudu, kuhusu kuuziwa mbegu kwa bei, basi sisi kama serikali hatutaendelea kupeleka huduma za ugani pamoja na pembejeo kwenye jimbo la Kisesa. Sasa nataka niseme hivi, waziri wa kilimo hana mamlaka kisheria, hana
mamlaka yoyote kisheria kuwanyima huduma wananchi wa Tanzania ambao wanalipa kodi za kugharamia gharama hizo za pembejeo ambazo wanahitaji katika mazao yao. Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria ya Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria.
Lakini la pili, waziri wa kilimo hana mamlaka kikatiba ya kuzuia wananchi kuzungumza juu ya kero wanazoziona katika kero ambazo zinazosababishwa na watendaji wa serikali. Kwa mfano, unapoingiza pembejeo ambazo zimeisha muda wa matumizi, wananchi hawa lazima watahoji tu. Yaani nyinyi mletewe pembejeo feki, mshangilie waziri wa kilimo? Mletewe pembejeo mbegu za bei ya kufikirika, mshangilie waziri wa kilimo?
Haiwezekani.
Mkimuhoji aseme kwamba eti yeye amezira, hawezi kuleta pembejeo kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wenu, Wa jimbo hili la Kisesa. Mimi ndio mlionituma kuwawakilisha bungeni. Mtaendelea kupata pembejeo na hiyo mianya ya wizi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwaibia wananchi katika pembejeo tutaikomesha, na wale wote wanaohusika kuwaibia wananchi kwa kuwaletea dawa feki, kwa kuwaletea mbegu zenye gharama ya kufikirika, tutaendelea kuwashughulikia kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, wananchi hawa wapate mbegu kwa bei nzuri, wapate pembejeo bora, wadhibiti magonjwa na hakuna mtu yoyote yule wa kuwatisha. Kisesa oye! Kisesa oye! Hakuna mtu yoyote wa kuwatisha katika kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana, huduma za pembejeo mmezipata. Lakini Kisesa oye! Juzi hapa tena wananchi wanalalamika kuhusu changamoto mbalimbali za kilimo. Yakaletwa maelezo hivi, wale wote wanaolalamika changamoto za kilimo waache mambo ya siasa. Shughuli za kilimo zisiingiliwe na wanasiasa. Sasa tunahoji hivi, hao wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa unayemzungumza ni mwanasiasa gani?
Na wanasiasa, yupo mwenyekiti wa kitongoji, yupo mwenyekiti wa kijiji, yuko mbunge, yuko mheshimiwa rais, yuko diwani, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa vyama vya upinzani. Hao wanasiasa unaowazungumzia kwamba wasiingilie shughuli za kilimo ni wanasiasa gani? Wanasiasa wote waliopo wako kwa mujibu wa sheria, wako kwa mujibu wa katiba, na ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali, ndio waliopewa jukumu kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii waziri wa kilimo anataka kutuambia hivi, wananchi wakiuziwa mbegu feki wakalalamika kwa wabunge wao, wabunge wao wakae kimya, eti kwa sababu wakiingilia watasema kwamba nyinyi mnaingilia kilimo, ni wanasiasa. Wakiuziwa mbegu zilizooza viongozi wasizungumze, wakicheleweshewa mbegu wasizungumze, wakiuziwa viuatilifu ambavyo haviui wadudu wasizungumze.
Wakifanya ufisadi, watendaji wa serikali wamefanya ufisadi, mawaziri wamefanya ufisadi, diwani asizungumze, mbunge asizungumze, rais asizungumze, eti akizungumza anafanya siasa. Tuwaache tu. Hayo ni sawa? Hapana. Masengera oye! Masengera oye! Watendaji wa serikali wanaotumia hizi kauli za kwamba eti wasiingiliwe na wanasiasa, wanachotakiwa kufanya, kama wewe hutaki kuingiliwa na mwanasiasa, achia ngazi, nenda kakae nyumbani kwako kama utawaona wanasiasa wamekuingilia. Huwezi ukafanya shughuli za umma, wawakilishi wa wananchi ambao ndio madiwani, ambao ndio wenyeviti wa vijiji, ambao ndio wabunge pamoja na rais, alafu wewe unasema tu si tukuache tu.
Kama nani?
Tutaendelea kuwadhibiti, tutaendelea kuwakagua kupitia CAG. Mkishindikana kule, tutawapeleka mpaka mahakamani, mpaka tuhakikishe kwamba haki za Watanzania zimepatikana wanazostahili kuzipata. Kwa hiyo mawaziri wote, watendaji wote wa serikali, hauwezi ukawakwepa mkono wa wanasiasa. Na ukimkuta mtendaji wa serikali analalamika juu ya wanasiasa, ujue ni kwamba huyo ni mbadhirifu, huyo sio mtenda haki, huyo sio mtekelezaji wa sheria. Mwanasiasa ana majukumu yaliyoainishwa. Diwani Majukumu yake yameainishwa. Wewe mtendaji wa serikali, mwalimu, mtendaji wa kata, amekuzuia nini mheshimiwa diwani kufanya kazi yako? Shughuli za mbunge zinajulikana.
Wewe waziri wa kilimo, wewe waziri wa fedha, wewe waziri wa afya, wewe waziri wa maliasili na utalii, anakuzuia nini mbunge kufanya kazi zako? Yaani wewe unataka leo wananchi wanakamatwa, wanakanyagwa na tembo kule, sisi tuende huko tuende tukakushangilie bungeni kwa kuogopa kwamba tukikuhoji tutasemwa sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo nataka nipeleke salamu hizi kwamba watendaji wa serikali wawaheshimu viongozi wa kuchaguliwa na wasifikiri kwamba viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa bahati mbaya. Viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa misingi ya sheria na imekubalika iwe hivyo. Mwasengela oye! Maendeleo oye!